Siku ya leo tumekuja kukutana hapa kuongea maneno ya mradi huu, maneno ya barabara na pia maneno ya masomo. Kwa kweli kijiji chetu cha Elsa kimeachwa nyuma sana, na ningependa kusema ya kwamba kwa sisi tunaona viongozi wetu wameufanya kijiji wetu ukakuwa mahali wa kuchezea mpira tu na kutoka. Viongozi wetu mnakuja kututafuta wakati yenye mnasikia kura iko karibu, ndo tunawaona kwa wingi, ndio mnakuja tena, ndio mtupumbaze tuwapigie kura. Nataka kusema ya kwamba tumeelimika na tunajua rights zetu. Mwanzo hospitali yetu ama dispensary yetu ilikuwa allocated 3.8 million ambayo ilikuwa ikuja itengenezwe, lakini afterwards the contractor alifika on ground, lakini afterwards ikakuwa withdrawn na hatujui ni kwa nini. Na hospitali imekuwa na changamoto nyingi, saizi hatutaki kudeliver hospitali. Hospitali inahitaji vitu nyingi sana ndio ifanye maneno ya maternity. Ama victim mwenye nili give birth kwa hiyo hospitali na mtoto wangu akapass kwa sababu hakuna maneno ya oxygen. So the hospital tunaweza sema iko dormant upande ya maternity, haifanyi kazi. Hata kama ukienda General Hospital unarudishwa tena dispensary na haifanyi kazi. Maneno ya barabara, hiyo barabara imeshinda ikiwa inatusumbua sana. As you all know, sisi ni farmers. Sasa barabara yenye tulikuwa tukitumia mwanzo ilikuwa barabara ya KWS, na after changamoto nyingi tukanyimwa kutumia hiyo barabara. Ilibidi kijiji tutumie pesa ambayo ilikuwa imekuwa donated, pesa ya carbon, tukaweza kutengeneza barabara. Lakini viongozi, by the way, viongozi hakuna kitu yenye wametusaidia kwa hiyo barabara. Barabara imetengenezwa na pesa za community na ilisaidiwa na pesa ya carbon. Thirdly, shule yetu ya Elsa haijulikani kabisa, imeachwa nyuma, na tuko na watoto wenye wako na hamu sana ya masomo. Sisi kama wafugaji, sisi si wajinga, hatuna watoto wajinga. It's only because of poverty ndio watoto wetu wanashindwa kuendelea mbele. Kungekuwa na maneno ya sponsorship enye wanaweza kuwa mtu akimaliza form 4 instead ya kukuja kurudi kuendelea kukaa nyumbani mpaka wakati pesa itapatikana, kungekuwa na njia ya kusongeshwa mbele. Kwa kweli leo tungesema tuko na madaktari wa Turkana, tuko na madaktari wa Samburu na tungekuwa tunatajika kwa kijiji. Na kitu kingine cha mwisho ningependa kusema, tafadhali viongozi wetu, we are no longer fools. We are ready to fight for our rights and we will not lag behind. Maneno yetu ya shamba ilikuja ikaenda ikanyamaza, and we are sure ikifika tena 2027 you will come back, mkuje mtu full mseme mnakuja kutusaidia maneno ya mashamba. The only person mwenye alisimama hapo hivyo it's only Fatuma Dulo mwenye alitusaidia mahali, lakini the rest of the leaders you did nothing.